Bana, kutoka pale Singida Black Stars kuna mchezaji ambaye hivi sasa tetesi zimeshakwisha kuiva kwamba Simba pengine wakawa wamemalizana naye kwa namna moja au nyingine katika hili dirisha kubwa la usajili, na huenda akawa miongoni mwa wachezaji watakaokitumikia kikosi cha Simba Sports. Lakini mjadala mkubwa umekuwa juu ya tabia ama mwenendo wa matendo ya mchezaji mwenyewe kuto kuwafurahisha wadau wengi wa soka. Mjadala unakuwa hapo kutokana na adhabu alizozipata akihudumu akicheza katika michezo mikubwa miwili ya klabu ya Simba Sports pamoja na Young Africans. Naomba niiweke hivyo. Nipo na Heavyweight Dulla. Mchezaji mwenyewe nayemzungumzia hapa ni Jonathan Sowah. Heavyweight, walio wengi wameyaona hayo ambayo yanaonekana kwa sababu yalikuwa ni ya wazi na hawakuridhishwa na tabia ya mchezaji. Kwako tetesi za mchezaji huyo kuhusishwa na klabu ya Simba Sports, kwanza ni sahihi? Pili, Simba watakuwa wame lamba dume ama garasa kwa mchezaji ambaye anazungumzwa kwa hivi sasa, Jonathan Sowah.
Nani Jonathan?
Kwanza uhali gani? Tujue hali yako.
Kwema, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Usikimbilie kujibu kumbe hali yako haiko vizuri.
Niko vizuri kaka, niko vizuri, niko vizuri.
Mambo yako vizuri.
Salama. Vipi wewe mafua? Uko na mafua?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Nilikuwa naweka mic sawa ili walau nipate kusikia kutoka kwako. Unamzungumziaje Jonathan Sowah, nidhamu yake, matendo yake uwanjani?
Of course, yani of course mimi nashangaa kwa sababu gani? Unajua Jafe, nyewe waandishi siwaelewi kabisa.
Naam. Kwa nini?
Yaani yule ni mchezaji mzuri, lakini ana mambo kibao ya kuzungumziwa. Yani Jonathan Sowah ana mambo kibao ya kuzungumziwa mazuri. Lakini yani waandishi nyewe mmekaa kwenye nidhamu, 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 nidhamu. Utasema labda sijui aliwahi kumvunja mtu mguu au sijui aliwahi kufanya. Yani
Lakini alishawahi kuigharimu timu kwa kadi nyekundu alizozipata, na sababu hasa ni swala hilo hilo la nidhamu.
hivi
Sasa anakuja kwenye klabu kubwa ambayo pengine labda itahitaji mchango wake ili kuweza kufikia malengo atakayokuwa ameweka. Hauoni kama ni tatizo?
unajua mmeangalia hapo tu kwenye kuigharimu timu. Lakini acha niseme hivi. Huyu Jonathan Sowah ana mambo kibao ya kuzungumziwa kuhusiana na ubora wake, vitu alivyo, yani mazuri yake kibao. Mimi siwezi nikaanza kumsema vibaya. Yaani ni mchezaji ambaye ana mazuri yake. Nitakwambia mfano mwaka 2022 23 aliweza kuisaidia klabu yake kushinda ubingwa wa ligi kuu, yani Ghana Premier League kwa mara ya kwanza kwenye historia. Medeama Sports Club haijawahi kutoa ubingwa. Jonathan Sowah msimu wake wa kwanza, yani maana yake napenda kuita debut season, anafunga mabao 12. Of course mabao mengi ndo anakuwa top scorer wa kikosi cha Medeama, lakini anashika nafasi ya 4 kwenye msimu mzima. Of course Abednego Tete alikuwa na mabao 18, anakuja huyu Steve Desse Mukwala mabao 14, Hamza Isa mabao 13, afu ndo anakuja Jonathan Sowah. Ameikari single handedly timu yake kuweza kupata ushindi, na kuna michezo mingine aliperform above ile ambavyo alikuwa anategemewa. Mfano katika mchezo dhidi ya Bechem United, uwanja wao wa nyumbani hawajawahi kushinda Medeama kwenye historia ya klabu hiyo, lakini Jonathan Sowah anatia chuma kwenye comeback ya mabao 2-1 msimu ambao anachukua ubingwa na kuisaidia timu kuweza kushinda mechi muhimu kama hizo na kuipa timu ubingwa. Hivi ni vitu vya kuzungumza, sijasikia mtu akizungumza, anazungumzia nidhamu, nidhamu, nidhamu wote. Sawa. Kaja ligi kuu ya Tanzania hapa, kafunga mabao 13 kwenye mechi 13. Average ya kuwa na bao moja kwenye kila mechi anayocheza, ambayo inakuwa ni record. Ameivunja ile record yake ya msimu 2022-23 ambao aliweza kufunga mabao 12 kwenye debut season yake. Sasa safari hii ametumia nusu ya msimu kuweza kufunga mabao 13. Na Simba ndo alichomsajili hicho, kwamba huyu kama aliweza kuikeri Medeama samani, ameweza kuikari Medeama kuweza kushinda ubingwa wao wa kwanza kwenye Premier League. Why not ashindwe kuipa Simba Sports Club ubingwa ambao wameukosa ndani ya miaka 4 tu? Kwa hiyo ndio kilichofanya asajiliwe. Kwa nini amesajiliwa?
Kumbe huyu tayari alishasajiliwa.
Of course, kwa nini amesajiliwa Simba? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Jonathan Sowah ana uwezo mzuri wa kufunga, tactically yuko vizuri, ana uwezo wa kucheza kwenye timu ambayo ina pressure, ana uwezo wa kucheza dhidi ya safu ya ulinzi ambayo imefinya uwanja, kitu ambacho Simba wanakutana nacho sana kwenye mechi zao. Ana uwezo mzuri wa kuiadhibu timu yoyote hata kwenye transition, ikiwemo Simba yenyewe ambao aliwahi kuadhibiwa hivyo. Ana uwezo mzuri wa kuperform kwenye mechi kubwa, amezifunga Simba na Yanga zote ambazo ndio the best teams kwenye ligi yetu. Sasa why not?
Mmekaa mnazungumzia nidhamu, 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 nidhamu nini, nidhamu nini, nidhamu, nidhamu nini?
Abebwe kama alivyobebwa BM3.
Of course kwanza Jonathan Sowah hajafika hata nusu ya ubovu wa nidhamu wa Bernard Morrison, kusema ukweli. Hajafika hata nusu.
Hajafika huko bado.
Bernard Morrison alikuwa na mambo mengi, lakini by the way si yule alivyofika Simba hakuwa na matukio mengi sana ya nidhamu. Ingawa alikuwa na yale tuseme kuna matukio yale ambayo ya tuseme kuwa funny, yani alikuwa ni funny funny, lakini si matukio ambayo yanaicost team ndani ya pitch.
Vya toka zilikuwepo.
Bernard Morrison, labda wewe uniambie alikuwa na matukio gani ndani ya pitch ambayo yameikost team. Lakini watu walimpaka mabaya kwamba huyu sijui nini, hayu nini.
Nilikuwa naona vioja vya
Yaani watu, kila mchezaji akija Tanzania wanapenda kumpa character zake. Kuna mchezaji anakuja hapa ni mzuri vibaya, lakini hawataki kumpa ile sifa yake ya ule uzuri wake, kama ambavyo leo nimekwambia kuhusu Jonathan Sowah.
wanachagua
Agenda zinabaki tu kwamba huyu ni mchezaji baya na nini na nini. Umeelewa? Na hapo Simba wamekamilisha dili. Yanga pia alikuwa anahusishwa naye. Nafikiri inajulikana. Kuna kipindi Yanga alikuwa anahusishwa kumalizana na Jonathan Sowah. Ingekuwa ni Simba utasikia, labda ingekuwa Yanga ndo wamemchukua, utasikia Yanga wamewazidi kete Simba. Lakini kwa sababu Simba wamemchukua Jonathan Sowah, maneno yanabadilika sasa. Yanga walimwacha kwa sababu ya nidhamu yake. Come on man. Yule ni mchezaji mzuri. Of course kama anafunga magoli mengi kuliko striker, yani anafunga magoli mengi, magoli 13 nusu msimu, wakati una striker wako msimu mzima anafunga goli 14. Maana huyu ni mzuri kuliko striker wako. Sasa utasema vipi kwamba ni mchezaji yule ni above grade ambayo Simba wanaitaka? Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu mimi usajili wa Jonathan Sowah, ukiachana na mambo sijui ya nidhamu, kwa sababu siwezi nikaanza kupredict atakuja kufanya kitu gani cha kinidhamu ambacho hata bado hajacheza wala hajaanza kufanya mazoezi na timu na nini. Na pale Simba ni timu kubwa. Mimi nitakupa mfano, muda mwingine mchezaji bwana anavokosa nidhamu inatokana pia na timu ambayo anacheza. Mfano yeye ni star sana pale kwenye timu, mchango wake ni mkubwa, yani ni mchezaji mashuhuri. Anaweza akajiona kwamba yeye ni mchezaji ambaye yuko above ile timu na kuweza kufanya mambo mengi ya kijinga. Hilo jambo la kwanza. Lakini muda mwingine pia unavokuwa kwenye timu ndogo kuna zile favors ndogo ndogo unazikosa. Mfano referee anaweza akakuharass ukicheza na timu kubwa na nini, temper ikakuzidia, labda uliona kabisa hapa ili deserve kuwa kona na vitu kama hivyo. Yeye akiwa timu ndogo ndo anakuwa siku zote, sijui unanielewa point. Lakini anavyokwenda timu kubwa, yani anavyokwenda timu kubwa automatically decisions nyingi zinakuwa, zile decisions zinakuwa upande wake. Kwa hiyo ina maana ile wanasema ule utovu wake wa nidhamu hautokuwepo. Kama ni mtu ambaye ni tempered sana na nini, atakuwa tempered kivipi wakati decisions nyingi zinakuwa upande wake? Na probably msimu ujao Simba ndo inakuwa the best team kwenye ligi. Kwa hiyo ina maana automatically maamuzi mengi itaonekana yapo.
Kivipi? Na ikiwa hivi sasa bado mjadala uliopo ni kwamba walio wengi wanaona Young Africans ataendelea kuchukua kwa msimu unaofuata kwa jinsi ambavyo anaonekana kwamba yeye ni bora zaidi katika kusajili kuliko Simba Sports, na kelele ambazo zinaendelea kusikika kutoka kwa mashabiki. Kivipi?
Sasa kwani Simba washasajili mpaka useme Yanga wako bora kwenye kusajili? Kwa sababu
Yaani
Yanga hawajamsajili De Bruyne wala Messi. Wamesajili wachezaji hawa hawa tu kutoka Mali, kutoka sijui Ivory Coast na vitu kama hivyo. Lakini Simba nao wanakaribia kutambulisha wachezaji wao, ikiwemo wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns ambao wamecheza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns na wamekuwa na mafanikio katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sasa why not useme kwamba sijui nini? Hakuna kitu kama hicho.
kwa hiyo Simba kuchukua wachezaji kutoka Mamelodi na
Mimi kama ambavyo umesema kuna, nisikilize Jafe, kama ambavyo wewe umesema kwamba sijui watu wengi wanaamini Yanga ataendelea kuwa dominant, na mimi naamini Simba msimu ujao itakuwa bingwa. Kwa hiyo heshimu mimi ninachokwambia.
mimi naheshimu.
Yani kwamba mimi nakwambia wewe unawasikiliza wanaosema Yanga ataendelea.
Mimi nipo kwa niaba kwa yale ambayo nayaona na unachoniambia, inabidi tuwekane sawa ili tupate mwafaka.
Si ndio? Ndio, nishakuelewa. Yaani ndo niko humo humo kwamba wewe si unaamini kwamba watu wengi wanasema Yanga ana nafasi ya kuendelea kuwa dominant na umeheshimu mawazo yao, si ndio? Na umewakilisha, nishakuelewa.
Nimeheshimu ila sijayaamini. Twende taratibu. Mimi nimeheshimu mawazo yao ila sijayaamini.
Umewakilisha kwangu. Umewakilisha kwangu. Na mimi nakupa na mia kwangu.
Maana ukisema nimeamini ni kwamba na mimi pia nipo katika imani ya kile kinachozungumzwa.
Wewe haupo ila umeyawakilisha kwangu.
Yani nimeyaheshimu hayo mawazo na mawazo na Nimeheshimu pia kwamba Simba Sports also sija doubt.
Ya kwangu umeyaheshimu. Sasa kwani umedoubt? Kwani umedoubt?
Ni lazima ni challenge. Yaani utakapozungumza tu nikakuacha inaonekana kama vile unatoa simulizi kaka.
Hamna, yani ni kama umeona kama hamna Simba nakwambia tena Jafe. Wewe si upo na mimi? Utakuwa unanioji hapa. Mwisho wa msimu wa 2025-26 Simba bingwa.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Tukiwa hai na uzima, Simba bingwa msimu wa 2025-26. Mimi ndo nakwambia. Sijui unanielewa?
Alafu umeisema mapema leo tarehe 25
Hata pre-season haijaanza. Nimekwambia hichi kitu. Hata pre-season haijaanza.
haijaanza.
Yeah, Simba bingwa msimu unaokuja.
Uhakika wa ubingwa kwa msimu wa 25-26 tuuache kwa wana Simba.
Sawa. Sawa.
Sababu unajua mwanzo wa msimu kila hivi vilabu viwili wote wanakuwa na malengo. Nisiwajumuishe ligi kuu soka Tanzania bara, nitakuwa nawakosea heshima. Vilabu viwili target yao kubwa huwa ni hapo ubingwa. Lakini kadri mechi zinavyo
Kwenda matumaini yanafifia, lakini mimi nakwambia mapema Simba anatangaza ubingwa msimu ujao mapema sana.
yanafifia, umeona
Mapema sana.
kwa squad atakayokuwa nayo au kwa vipi?
Of course, ubingwa ni squad mzee.
Yeah.
Yaani hakuna njia mbadala. Lazima uwe na mkikosi.
Lakini sasa hizi njia ambazo siku hizi zinazungumzwa,
Hizo hazifai. Lazima uwe na mkikosi wa maana. Yaani wewe huwezi ukapata tu ubingwa wakati huna mkikosi wa maana. Lazima uwe na mkikosi wa maana.
maana ilitoka taarifa kama unakumbuka, kabla ya ligi kumalizika, ilikuwa ni kama mwezi wa kama sio wa 4 wa 5 nadhani, kuna taarifa ilitoka kwamba Mo naye pia anataka kudhamini vilabu 10.
Unaelewa?
Kwa hiyo inawezekana ikawa
Yaani hata akidhamini kama hauna mkikosi wa maana bado ni kazi bure.
bado ni kazi bure.
Yaani bado, yaani sawa hautadhamini, utafanya, lakini bado unahitaji mkikosi wa kukubeba. Kwa hiyo mimi
Wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns
ndo naamini kwamba Simba washajua wapi walipoteleza na sasa wanarekebisha, na ndo wanaleta wachezaji wazoefu ambao wanajua wanataka nini, na kwao ubingwa si jambo ambalo, yani password zote za kuwa mabingwa wanajua.
ni
Kwa hiyo kama wameweza kuchukua ubingwa wakiwa na Mamelodi na ligi kuu ngumu kama South Africa, why not washindwe hapa? Na ndio maana nikasema, na imagine hata huyu Jonathan Sowah amefika pale, ameweza kuipa timu ambayo haikuwahi kuwa favorite ya kuwin ubingwa wa Ghana. Yeye ameipa ubingwa. Manake wanasajiliwa wachezaji ambao wanaenda kufanya nini? Kufanya kazi. Umeelewa? Tumalize hivyo, tumalize hivyo.
sema kuna namna msimu ujao kuna joto la aina yake, kwa sababu Simba huku kuna kocha kijana Fadlu Davids, alafu ukiangalia huku kuna kocha kijana zaidi Young Africans.
Sawa, lakini hana taji. Hana taji lolote. Yaani hilo ndo la muhimu. Kwa hiyo tuna predict kwamba ataendelea na trophyless season.
Sio kwamba kwa umri wake pia
Sawa, lakini tunaamini kwamba trophyless season itaendelea.
yani kwa upande wa mwalimu, yani kwamba anaweza asimalize msimu.
Trophyless season inamsubiri.
Sababu unajua Young Africans pia msimu uliomalizika imetimua timua makocha, lakini mwisho wa siku bado imekuwa
Kumaliza msimu unaweza kwani Simba Fadlu si huyo hana kombe lolote na yupo.
ni kama alivyo nani kocha mpya.
Umeelewa? Kwa hiyo hata Nabi wakati anakuja msimu wa 2020-21 Simba alikuwa mabingwa, lakini aliendelea kuaminiwa na aliendelea kuwepo, na alikosa pia ubingwa wa FA akifungwa nao wao Simba. Nafikiri inajulikana, lakini mwisho wa siku lazima niseme tu kwamba msimu ujao sio kwa sababu Yanga wana kikosi kibaya au kwa sababu Yanga labda wana kocha kijana ambaye hana experience ya kutoa mataji, ila ni kwa sababu ya ubora wa Simba ambao watakuwa nao msimu ujao.
Unaamini kwamba ana uzoefu?
Wa mataji nimesema. Wa mataji. Maana ili upate uzoefu si lazima uwe umekifanya hicho kitu. Yeye ana uzoefu.
Unajua uzito wa kuupata ubingwa.
Of course ana uzoefu wa kufundisha.
Oh, kutwaa taji.
Lakini hana uzoefu wa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yes.
Heavyweight ndivyo anavyomaliza hiyo. Shika la kwake alolizungumza, pengine labda tafuta sehemu uliandike kwamba msimu wa 25-26 Simba Sports bingwa. Yaani ile ya GSM ihamishe sasa kwa Mohamed Dewji kwamba Simba Sports bingwa. Tusubiri na kuona. Asalamu alaykum.